Mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo, pasi na shaka mambo yako kwa siku ya leo yanakwenda sawa bin sawia, na hiyo ndiyo dua yetu njema kuhakikisha kila mmoja wetu mambo yake yanakwenda sawa bin sawia, ili na wewe uweze kupata ama sisi sote tuweze kupata riziki ama mkate wetu wa kila siku. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili wewe wa kwanza kupata notification. Na hapa na maisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, mimi na wewe tunakuwa wa kwanza kuzipata habari motomoto, na kuna burudani ama raha ya kuwa wa kwanza kuzipata habari, alafu wenzako wakati wanaperuzi, wewe umekusha tazama muda mrefu. So make sure umesubscribe, umelike na umeshare, utakuwa umetisha sana. Moja kwa moja tuna jump katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinaangazia masuala mbalimbali yanayowahusu macelebrity, watu mashuhuri, watu maarufu, na leo guess what, tupo na mwanamuziki Diamond Platnumz, tupo na wimbo wa Inama. Wakati ambao sisi tukiwa tunaamini wimbo wa Inama umepotea ama umetoka kwenye reli ama haupo katika nyakati zake, ghafla binivu wimbo wa Inama umeanza tena kuwa gumzo, and umekuwa gumzo mara baada ya nguli ama tunaweza tukawaita wanasoka wakubwa duniani. Zingatia hili neno lichukue, wanasoka wakubwa duniani wenye historia kubwa, wenye influence kubwa duniani wameweza kushare kipande cha Diamond Platnumz ama wimbo wa Diamond Platnumz unaokwenda kwa jina la Inama, ambao Diamond Platnumz amemshirikisha Fally Ipupa Dicaprio. Guys, hapa ndipo ambapo huwa mimi nasema Mr. Pimbi, unapowekeza uwekezaji wako lazima ukulipe. Unakulipa leo, unakulipa kesho na unaendelea kukulipa. Na huenda hata Diamond Platnumz anaweza akawa tayari ameshajichokea, watoto wake wakaja kula matunda ya uwekezaji ambao baba amewekeza kwa miaka mingi sana. Ukiwa unaamini ama wote tukiwa tunaamini wimbo umepoteza na umetoka kwenye ramani na umepoteza radha, lakini mchezaji mkubwa duniani Didier Drogba pamoja na Paul Pogba, hawa ni wachezaji wakubwa sana duniani ambao wamecheza kwenye timu zao za taifa kwa mafanikio makubwa sana na wamecheza kwenye vilabu vyao kwa mafanikio makubwa sana. Tukizungumzia Paul Pogba, ni mchezaji ambaye amepita Juventus, ameenda pia Manchester United na kote alicheza kwa mafanikio makubwa kubeba vikombe vya ligi akiwa Juventus, lakini kwa Manchester United I think alifanikiwa Europa, which is not bad. Na sasa yuko AC Monaco. Paul Pogba ameweza kushare kipande cha wimbo wa Inama wa kwake Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Fally Ipupa, na Paul Pogba ameimba moja ya kipande ambacho kinapatikana katika wimbo huu. Na hapa ndipo ninaposema mimi always uwekezaji unalipa na uwekezaji haunaga kikomo. Guys, unaweza kwa sababu ya ufinyu, IQ yako kuwa ndogo sana na akili yako kuwa mgando, unaweza usielewe faida ya mtu kama Pogba ambaye ni mtu mkubwa duniani, ana influence kubwa sana duniani. Kitendo cha Pogba kushare wimbo katika mtandao wake wa kijamii au mitandao yake ya kijamii wa Diamond Platnumz huku akiimba kipande hicho, ni kipande ambacho kinazidi kumpa credit Diamond Platnumz. We all know Paul Pogba ni mtu maarufu duniani na wote tunajua namna ambavyo soka limeshika dunia nzima kwa ujumla, na soka ndiyo sehemu ambayo ama kiwanda ambacho kina fan base kubwa sana kuliko kiwanda chochote, utake usitake, huo ndio uhalisia. Sasa kwa influence ambayo Pogba yuko nayo, alafu anakwenda kushare wimbo wa Diamond Platnumz, guys, ni hatua kubwa sana. Wewe unaweza usione kwa jicho lako la kawaida, lakini hii sisi tunaita ni platform ambayo Diamond Platnumz anazidi kujijengea fan base duniani. Imagine kwa namna ambavyo Paul Pogba alivyokuwa maarufu duniani kote, Nchi za Ulaya, nchi za Amerika, mabara yote duniani nzima wanamfuatilia Paul Pogba. Ni watu wachache sana ambao unaweza ukakuta hawamfuatilii, lakini nao watakuwa wanatambua Paul Pogba ni nani.
So kitendo cha kushare wimbo kama huu, tayari kuna watu walikuwa hawamtambui Diamond Platnumz, wanaanza kumfuatilia kwa sababu tu Pogba ameimba kipande cha wimbo. Wataanza kujiuliza huyu ni nani? Wanakutana na Diamond Platnumz, Simba Chibude Chibudenga from East Africa. Achana na Paul Pogba. Kuna mwana michezo mkubwa pia duniani ambaye pia amepita Chelsea kwa mafanikio makubwa sana, Didier Drogba, eh? Na amepita pia katika timu yake ya taifa Ivory Coast, Cote d'Ivoire kwa mafanikio makubwa sana, na ni mtu maarufu sana duniani. Naye pia akiwa ametumia kipande cha wimbo wa kwenye Inama ambao Diamond Platnumz huo huo akiwa amemshirikisha Fally Ipupa, naye akiimba hicho kipande. Guys, hii ni hatua kubwa sana ya kimuziki ambayo Diamond Platnumz anaipiga. Kwa jicho la kawaida, kwa macho ya kawaida, kwa akili za kawaida, usiyetazama mbele zaidi au mbali zaidi, unaweza usielewe impact ya hawa wanasoka wakubwa duniani kuimba wimbo wa Diamond Platnumz. Hii ni fursa kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Anazidi kutanua wigo, anazidi kusonga mbele, anazidi kujipambanua ama kuufikisha muziki wake duniani pasipo hata kufanya promo. Sababu hawa, imagine clip kama hii, ni wanasoka wangapi duniani ama mashabiki wa soka wangapi duniani wameifuatilia hii clip? Wengi sana, kutokana na fanbase ambayo Paul Pogba yuko nayo, fanbase ambayo Didier Drogba yuko nayo ni worldwide. Wale ni worldwide footballer. Kwa hiyo wana fanbase ya worldwide ambayo inawafuatilia wanasoka wakubwa, wadau, viongozi wa michezo, watu mbalimbali. So ukiangalia unaona Diamond Platnumz ananufaika. Hii ni promo guys. Hii ni promo ambayo Paul Pogba ameitoa kwa Diamond Platnumz. Hii ni promo ambayo Didier Drogba ameitoa kwa Diamond Platnumz. Lakini kama una jicho dogo, kama jicho lako si la kutazama kesho na kesho kutwa, unaweza usilielewe. Mimi nimependa namna ambavyo kwanza inamtia nguvu yeye mwenyewe Diamond Platnumz, inamtia nguvu na inampa moyo kwamba aliwekeza miaka mingi, na mara baada ya kuwekeza bado ule uwekezaji aliouwekeza kwa miaka mingi unaendelea kumlipa. So hii ni hatua kubwa sana kwa mwanamuziki kama Diamond Platnumz, na yeye kama mwekezaji anaiona faida ya kuwekeza katika muziki wake. Nikuachie hapo, wewe utiririshe komenti yako, uniambie we binafsi mtazamo wako ni upi juu ya hiki ambacho kimetokea na mimi nimekiona, nimekuja kushare na wewe. Sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, lakini pia tupo na Kidos Pro ambaye amesababisha tumepata picha nzuri, tumepata sauti nzuri. Mimi nimekaa hapa nimechambua, unapata uchambuzi kwa ubora wa hali ya juu kutoka kwenye mikono yake ama sanaa ya ufundi ambayo upo kwenye ubora wake kwenye mikono yake. So nikutakia siku njema. Kidos Pro anapatikana kwenye mitandao ya kijamii as Kidos Pro, lakini pia mimi Mr. Pimbi napatikana kupitia mitandao ya kijamii yote kama Mr. Pimbi. Lakini pia unaweza ukatufuatilia Kajenjere Media kwenye mitandao ya kijamii as Kajenjere Media, ukatufollow na mambo yakaenda sawa bin sawia. Mimi nikutakia siku njema, asante sana.